Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena katika sehemu hii ya pili tunawakaribisha wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa kipindi hichi maalum tukiwa na Sheikh Salim bin Abdurrahim Barhiyani katika ukumbi wa Ihsan TV. Sheikh Salim tumeshatangulia kumweleza kwamba yeye ndiye mudir wa markaz kuu ama ukitaka mkurugenzi mkuu wa hapa Ansar Muslim Youth Center. Sheikh Salim, umetueleza kuhusu changamoto zako ulizopitia katika kutafuta ilmu na mambo mengine, harakati za da'wa katika nyanja mbalimbali, na sasa hivi naona tunahitaji zaidi sisi kutaka kujua kuhusu hii taasisi ambayo ni ya Ansar Muslim Youth. Kwa hakika kuanzisha hii taasisi hii, mafanikio yake na changamoto zake ni mambo ambayo twapendelea utuangazie ili tupate ile mafuhumu kamili ya juhudi ambazo ulizokuwa ukiendelea nazo. Sheikh Salim, tafadhali.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wapenzi wa huu barnamaji maalum ambayo imeandaliwa na Sheikh Muhammad Basawad. Kwa hakika kwanza mimi binafsi namshukuru kwa juhudi yake kubwa ambayo anaifanya katika kufanya dawa, na pamoja na kwamba anaishi mbali na hapa kwetu Afrika Mashariki hivi sasa yuko sehemu za Canada huko, lakini anatumia fursa yake hii ndogo kuhakikisha kwamba anasaidia kuwasogezea Waislamu maalumati muhimu sana kuhusiana na shughuli za kidawa na wanaohusika na mambo ya dawa. Ama kuhusu swali lako kuwa hii taasisi ya Ansar Muslim Center kwamba kwanza imepatikana vipi, ni jambo la msingi, halafu kuangalia malengo yake, halafu utekelezaji wa malengo yake, halafu kuzungumzia mafanikio yaliyopatikana na changamoto ambazo zinaikabili hii taasisi. Kwa kumtaka msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ningependa kuelezea historia fupi ya kuanzishwa hizi harakati. Ni kwamba kipindi ambacho tuko mashuleni, hasa wakati tunasoma shule za sekondari, mimi nikishirikiana na mwenzangu ambaye tulianza kusoma naye tangu shule ya msingi pamoja, Sheikh Ali Adam ambaye ni mashuhuri, ni mmoja katika walinganiaji wakubwa katika Afrika Mashariki. Tulikuwa ni viongozi katika kamati ya mambo ya Kiislamu katika shule yetu ya sekondari ya Usagara. Lakini kipindi hicho ilikuwa sisi hatujaijua sunna hasa. Maisha yetu yote yanaishi kama kawaida ya Waislamu wanavyoishi hivi sasa. Na ukweli usiofichika ni kwamba wakati tunasoma, kazi ya hii kamati ambayo ilikuwa inaendesha shule, kazi yake kubwa sana ambayo ndio hufanya juhudi mwaka mzima kuhakikisha hilo lengo la hilo linalokusudiwa kufanywa linatimizwa, ilikuwa ni kamati kufanya mambo mawili. Kwanza, kutafuta mwalimu wa dini, kwa sababu wakati ule serikali iliruhusu vipindi vya dini ambapo mpaka leo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakabiliwa na ukosefu wa walimu. Watu wa upande wa kushoto wa Kristo walikuwa vipindi vya dini vilivyokuwa shule wakileta wainjilisti wao, wanawakusanya watoto wa Kikristo kwa mujibu wa madhehebu yao, wa Roma, sio Protestanti, lakini wanakuja viongozi wao wa dini wakawaelimisha. Pamoja na kwamba elimu ilikuwa ikitolewa mara nyingi ilikuwa ni kwaya, kwa sababu tunasikia zile kelele pale. Kwa kweli jambo hili sisi katika ile kamati tukaona, sasa sisi mbona vipindi vya dini hatuna la kufanya, kwa sababu serikali imetangaza haina dini na kazi ya kuleta walimu ni kazi za taasisi za dini. Na wakati huo taasisi ya dini iliyokuwepo ilikuwa ni BAKWATA. BAKWATA hapa Tanga ilikataliwa mwanzo na mashehe wa mjini. Kwa hiyo hapakuwa na msaada wote upande wa BAKWATA. Tukajiorganize wenyewe, tukaamua kutafuta walimu wa madarisi hizi zetu. Wao wakawa wanajikusanya siku moja tunaopewa, tunawakusanya sasa vijana wote kwa sababu ya ukosefu wa walimu, Wanakaa kwenye ukumbi wa shule ule wa Usagara maarufu, una kinara pale mbele, kwa maana kuna jukwaa, anasimama shekhe anatoa mawaidha, si kama eti anatumia chaki na nani kufundisha jambo. Kwa hiyo huzungumza mawaidha ya dini. Tukampata shekhe mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, ambaye alikuwa ni mmoja katika walimu wakubwa wa Madrasatu Zahra, Abul Hasan anaitwa. Ikawa yeye vijana wengi wanampenda kwa sababu akija pale siku ile ya kipindi huelezea visa visa vya kuwafurahisha vijana. Unaona eh? Kwa mfano alikuwa akielezea kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Unaona sasa katika namna ya kusifia mambo ya wanawake wale waliokuja wakajikata vidole na nini, akiwasifia urembo wao, unaona eh? Au mara nyingine anaelezea kheri ya itakaofikia wanadamu Waislamu, wakifa na Uislamu wao watakuja kupata mahurul aini. Sasa jinsi anavyowapamba wale mahurul aini, na si ni vijana na wasichana, hapana mchezo huko. Mwanamke ana jicho kama kikombe cha kahawa, si hivi yani. Sasa si twafurahi kuona mambo haya ndio dini, lakini sasa mimi binafsi nilikuwa najiuliza, kweli dini ndio hii? Kwa sababu kwa upande mwingine tukiingia madarasani kulikuwa na kipindi kinaitwa cha siasa, ambapo Mwalimu Nyerere alisha introduce siasa ya ujamaa, ikawa ni somo tunafundishwa darasani, siasa ya ujamaa. Sasa hawa vijana ambao wanakuja ni walimu wa siasa, wamekuwa trained huko kuelezewa mambo ya ujamaa na nini. Kwa hiyo wakiingia mle ndani wanajaribu kutupa fikra, kutumezesha fikra za ujamaa. Unaona? Mara nyingine kama unavyojua mambo ya usawa, wanawake na wanaume wanaleta mambo ya milki binafsi hii na kuwa discouraged watu wote, shirika, umoja na nini, kumiliki miliki ya kitaifa ya umma. Sisi kwa sababu hatujakuwa na misingi mizuri sana ya dini, tulikuwa tuwavutika. Unaona eh? Hata hii kuwa mwanamke avaa baibui, kulikuwa na sumu twalishwa kwamba ni ukosefu wa maendeleo haya, wanawake watakiwa wawe huru na nini. Lakini sasa sisi kwa sababu tulipata ile misingi ya dini na tumelelewa katika dini, ilikuwa ni maswali twajiuliza. Sasa mimi wakati tunajiuliza, rafiki yangu mkubwa alikuwa Sheikh Ali Adam, wakati huo ni vijana. Tukaona sasa hii jambo hili la kuwa walimu waje wakazungumza vitu visa visa, wakati kuna mambo ya shubuhati nyingi tunatakiwa tuyajibu, hatuna njia ya kuyajibu. Hilo likawa ni moja ya kazi za kamati, kutafuta njia ya kuweza kuwasomesha wenzetu au kusoma sisi wenyewe elimu ya dini. Njia ya pili, kwa sababu kipindi hicho tukiamini kwamba maulidi ni katika dini, tulikuwa tuambiwa zamani kwamba ukienda maulidini basi mguu thawabu, na utakachotoa basi utaingia peponi. Unaona? Kwa hiyo tulilijenga hili kwamba maulidi ni jambo kubwa, hasa ukija huku kwenye madarasani huku mitaani twafundishwa milango ya maulidi, kwa sababu ni sehemu ya dini ambayo haikuwa ikitiliwa muhimu kama inavyotiliwa umuhimu wa kusoma Qur'an, kuhifadhi au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tulianza kujiuliza wakati huo hatujajua sunna, lakini hii dini hii kweli ya maulidi imetoka wapi? Sasa ile kusoma shule imetusaidia kufanya udadisi. Bahati kulikuwa na maktaba hapa Tanga, Tanga Library unaita. Kuna kitengo maalumu kulikuwa kuwapelekwa vitabu vya dini vya Kiswahili, vya Kiingereza, baadhi vichache vya Kiarabu. Lakini tuligundua kwamba vitabu vingi vimeandikwa na Waislamu ni distorted books, vimevurugwa kwa sababu mashia walikuwa wameanza kumimina vitabu pale. Unaona, na sisi hatujajua hatari za ushia. Kwa hiyo unaviona. Lakini kuna wakati nilibahatika kusoma kitabu kimeandikwa, kwanza kuna kimoja Towards Understanding Islam cha Sheikh Maududi, halafu kingine Islam the Misunderstood Religion. Hiki nilikipenda kwa sababu kumbe yale mambo ya shubha tulikuwa tuwabebeshwa na wale walimu kule yakawa yamejibiwa.
Kuna mengine Uislamu sijui unadhulumu mwanamke kwenye urithi na ni yote kayajibu Sheikh Muhammad Qutb. Nika ala, mbona hii dini hii hatuijui? Ukweli pale ndio nimeanza kuhamasika kutaka kusoma, kutafuta elimu. Kwa hiyo tulipokuwa twaendelea kusoma katika kutekeleza haya ya mwanzo niliyosema ya kutengeneza maulidi, tulikuwa twaona ufahari kufanya maulidi ya kimji, yani mashule yote tunajikusanya na kamati za mashule zile tunatengeneza maulidi ya mwaka. Kwa hiyo michango yetu mikubwa inaelekea hili tulilifanya, lakini nyoyo zilikuwa hii ndio dini jamani. Ukweli ni kwamba hapa ndo nikaanza kufikiria kwamba hapa sipo. Lakini pia katika kuliendeleza hilo, tulivyoona huu umoja umebaki kwenye mashule, twamaliza mashule sasa, kuna haja tuanzishe umoja wa vijana wa mji huu, kuendeleza yale yale mawili tuliyosema mwanzo, pamoja na kwamba nyoyo hazina
Hazikuridhika.
lakini sasa tukakaa pamoja na wanafunzi wa madarisi na wa shule, tukaamua kuanzisha kitu kinaitwa Umoja wa Vijana wa Kiislamu Tanga, kwa ufupi UVIKITA, tu asili ya kuja kuanzishwa taasisi ya Answari. Sasa UVIKITA ilikuwa lengo ni kuleta umoja tu, na umoja huo eti tulikuwa tunaambizana kwamba maadamu mtu la ilaha illallah basi awe pamoja na sisi. Matokeo yake sasa mashia walipoliona hili jambo wakawa na mimina misaada yao, kama ni maulidi na nini, unaona maandalizi ya majukwaa, sisi sote sasa hawa Waislamu wenzetu hawa, unaona eh? Lakini sasa kipindi ambacho sisi tulipokwenda, twarudi kwenye historia kwamba tulipokwenda kusoma Zanzibar, ambapo mimi pia nilibahatika kuwa nimesoma pamoja pia na Sheikh Ali, tumeenda pamoja huko, mimi nilitangulia alafu yeye akaja. Malengo yetu yalikuwa mamoja kwamba lazima tujifunze elimu sahihi. Ndio pale sasa Mungu alipotujalia tukenda kule, likizo ya kwanza tukasema huu umoja si sahihi. Umoja wa kweli ni wa Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Basi alhamdulillah tuliweza kukubaliana kwamba tukija huku tuwaite watu wa umoja wale, tuwaambie jamani, sisi tunaona njia hii tunayokwenda si sahihi, iliyokuwa sahihi ni hii. Tulilizungumza wazi, ikawa ni sababu ya watu kuachana. Sasa ndio pakaanza kutokea farka baina ya watu wa sunna na watu wa bidaa. Kwa nini tuliwaambia bwana, sisi hatutoshiriki katika shughuli zozote za uzushi za bidaa, hatutoshiriki kwenye mambo ya maulidi, matanga, manini, vitu hivi ambavyo vimezoeleka hapa. Sasa pale ule umoja nao pia ikawa baada ya kuondoka sisi ambao ndio ulikuwa activist wa ule umoja, ule umoja ukafa. Unaona eh? Sasa wakati tunaendelea na masomo tukaona kuna haja sasa ya kuanzisha umoja mwingine ambao unakwenda sambamba na lengo kuu la umoja ambalo ni kufuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafu saleh. Tukaamua kuitisha sasa huo umoja vijana wa Ansar, hasa huko Afrika Mashariki. Unajua kulianzishwa taasisi kule Misri na Sudani ambayo ilikuwa na manhaji ya salaf kufuata Qur'an na Sunna. Tukaona basi na sisi nasi tujiite Answari, lakini vijana, kipindi hicho vijana. Kwa hiyo tukaanzisha ule umoja, lakini ule umoja kwa mujibu wa sheria za nchi hizi, nchi hazitawaliwi na sheria ya Kiislamu, kwamba ili utambulike serikalini basi ni lazima upeleke maombi Wizara ya Mambo ya Ndani, unaona, na ukishapeleka maombi wizara ya ndani, unatakiwa lazima uambatanishe na katiba, ambayo hiyo katiba ndani yake uelezee malengo yake, malengo ya jumuiya yenu au taasisi yenu, halafu muelezee utekelezaji wa malengo yenu mtaufanya vipi. Sasa mle ndani sasa ndio kuna ule mpango wa kazi uliokuwepo, kuna jinsi ya uongozi unavyopatikana, kupatikana idadi ya wanachama wa ile jumuiya, halafu vile mikutano yenu mnafanya namna gani.
Sisi tukakubaliana kwamba tuanzishe umoja kwa sababu amal jamai katika Uislamu ni jambo limekubalika. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Na Mwenyezi Mungu pia katika Qur'an akasema waltakum minkum umma yad'una ila alkhairi, liwepo japo kundi moja la watu au kundi la watu watakaoita watu katika khairi. Kwa misingi hiyo tukaona tuanzishe ule umoja. Kwa hiyo tukapeleka maombi serikalini, lakini kwanza tuliambiwa ni lazima mkasajili Wizara ya Sheria. Taasisi yoyote nchi hii ni lazima iwe na baraza la wadhamini, unaona, Board of Trustees. Huku usajili wake unapatikana Wizara ya Sheria, RITA kule. Naandika katiba yenu ile na wataja trustees wenu ambao ndio watakuwa answerable mbele ya serikali kadri mtakavyojikusanya, lakini kuhusu mambo ya mali, ya jinsi ya kuzimiliki, kuuza, kununua, ni hawa dhamini. Kwa hiyo tukapeleka majina yale, na mimi alhamdulillah ni katika watu niliopendekezwa kuwa ni wadhamini. Kwa hiyo tangu hii taasisi imeanza, mimi nimekuwa na vyeo viwili, moja cha wadhamini ambacho ndio nilianza nacho, halafu baadaye nikajachaguliwa kuwa ndio Director General wa taasisi, unaona. Kwa hiyo pale ndani ya ule unani katiba ile ikawa imeeleza wazi kwamba namna ya kupatikana viongozi, unaona, ukawekwa utaratibu kwamba kila baada ya miaka 4 kufanyikwe uchaguzi, na mtu akionekana anaweza kuendelea na ile kazi anachaguliwa tena, unaona eh? Na tulijenga kwamba sisi hatuwezi kuweka ule mpangilio alioacha makhalifa kwamba mtu awe kiongozi mpaka afa. Kwa nini tumesema hawa walipata tazkia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni watu wa peponi, lakini sasa sisi si watu wa hivyo. Sisi sio maasum kwanza, alafu pili tunaweza tukafanya makosa, bali makosa makubwa tunaweza tukabadilisha hata misimamo. Mtu aweza katoka Walusuna kaingia Ushia, naye kashikilia katiba inamwambia lazima mpaka afe. Tukaona wa amru mshura, tukakubaliana kwamba kila baada ya miaka 4 kuwe na uchaguzi wa uongozi. Kwa hiyo hali hii iliendelea mpaka hivi leo. Kuna mabadiliko badiliko kidogo yametokea katiba, tunakaa tunajikusanya kama wanachama, na wanachama wetu sio wote wanakaa kwenye shura kuu ya markaz ambayo tunaita mkutano mkuu, wanakuwa na wawakilishi wao wanakuja. Lakini sera ambayo imetupelekea mpaka leo tuko vizuri ni sera ya uwazi, transparency. Tumegundua kwamba moja ya matatizo makubwa ambayo yanakabili taasisi nyingi hasa hapa nchini ni ukosefu wa transparency, uwazi katika hasa mambo ya kimali. Unaona, eh? Mali ni fitna kubwa sana, na hili limetajwa ndani ya Qur'an, na tumeona taasisi nyingi zimesambaratika kwa sababu ya mali. Unaona, eh? Jambo ambalo unalifanya wewe binafsi, una duka lako, hakuna mtu anastahiki kuuliza unavyozitumia, lakini mkishazikusanya zile mali za watu wengi, lazima kuwe na murakaba. Wewe mwenyewe uwe na murakaba mbele ya Mola wako, na pia kuwe na murakaba wa jumla kwamba hakikishwa mali inayoingia na inavyotoka inakwenda kwa njia ya uadilifu. Sasa hili tulifanikiwa kwa sababu ndani ya mikutano yetu, iwe ni ya makao makuu au ya majimbo au ya matawi yetu, kwenye mkutano mkuu ni lazima kuwe na ripoti za utendaji wa mwaka na ripoti za kifedha. Na mpaka imefikia wakati tumetoa maagizo kwamba ni lazima financial report ziwe audited, unaona, zikaguliwe, unaona, kila senti inayotoka hiyo inajulikana. Tofauti na mataasisi mengi ambayo yametaanzishwa na watu binafsi, hakuna uchaguzi, ni mdhamini ndiye yeye, kiongozi yeye mpaka afa, kinachoingia hakijulikani, kinachotoka hakijulikani, unaona eh?
Pelekwa kiuenyeji.
Kwa hiyo kwa njia hii alhamdulillah tulianza harakati zetu kwa uchanga. Taasisi ilikuwa hapa hapa mjini. Watu walipoanza kusikia ndugu zetu wa jirani, unaona, Pongwe, Muheza, Korogwe, akaona do, na sisi tujiunge. Ndio sasa tukaamua rasmi kuwa hii ni jumuiya itakayotambulika serikalini. Ile ambayo ni trusteeship iliandikishwa mwaka 87, 1987. Alipokuja mzee Ali Hassan Mwinyi, mzee Ruksa, akatoa ruksa ya kusajili jumuiya.
Jambo ambalo lilikuwa. Kwa hiyo mwaka 1995 tukasajili jumuiya ya Ansar Wizara ya Mambo ya Ndani. Na Wizara ya Mambo ya Ndani huwezi kuwa na jumuiya mpaka uwe na wanachama. Na sasa wameweka sharti kwamba ukisajili Wizara ya Sheria ni lazima usajili Wizara ya Mambo ya Ndani, au ukisajili Wizara ya Mambo ya Ndani lazima. Sasa sisi tukawa tumebahatika, alhamdulillah, tunazo tasjila zote mbili za Wizara ya Sheria na Wizara ya Mambo ya Ndani, kuonyesha kwamba serikali ya Jamhuri inatambua uwepo wetu. Katika mafaulu ambayo tumeyapata, watu wengi Waislamu wamevutika, hasa vijana, kuona kwamba hii taasisi ni ya vijana. Kwa hiyo wamejikuta wao ndio wanahusika. Na kuna Waislamu ambao wameona hizi juhudi na wao nao wajiunge, waendeleze shughuli za Uislamu. Kwa kweli si kujisifu, lakini taasisi yetu kulinganisha na mataasisi kongwe yaliyokuwa hapa mjini, kwa sababu kama nilivyokueleza yetu sisi imeanza 87, unaona, au na 95, lakini mataasisi yaliyokuwepo hapa yameanzishwa kabla hata ya uhuru, unaona.
Allah, kitambo sana.
Lakini ukiangalia maendeleo yaliyopatikana, unaona, kulinganisha na taasisi yetu sisi tumepiga hatua kubwa sana upande wa taaluma ya kidini, upande wa taaluma ya kisekula, upande pia wa kiuchumi. Ilifikia wakati tunamiliki viwanda, kiwanda cha nguo, tunamiliki kiwanda cha chaki, tunamiliki mradi wa mabasi ambao ulikuwa ukiitwa nimesahau jina lake, Takbir, unaona, mabasi ya daladala tunaita kwetu. Tulimiliki maduka ya jumla mengi sana yalikuwekwa hapa, maduka ya vifaa vya ofisi, maduka ya vyakula, maduka ya nani hii ya stationaries, vitu kama hivyo, unaona. Tukapiga kwa sababu tuligundua kwamba hii dini haiwezi kwenda bila mali, unaona. Ukiangalia aya za jihadi siku zote kwa tangulizwa bi amwalikum wa anfusikum. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha watu kwenda jihadi, unaona vita ya Usra ile Usra, alipoona watu wanyonge wadhaifu akawaambia wale matajiri wa katika masahaba kina Saidina Uthman, unaona, man jahaza ghazian fahuwa fi sabilillah, atakaye muandaa mwenye kupigana jihadi basi na yeye yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Unaona, kuonyesha kwamba mali ni muhimu. Ni uongo kusema jihadi isiyotegemea mali. Mali ndio maana imetiliwa mkazo sana katika jihadi, ambayo jihadi ni jumla. Kuna mapambano ya kimaneno ya hujja, kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu katika Qur'an, wajahiduhum bihi jihadan kabira. Wanasema wanachuoni hii aya imeshuka Maka. Kwa hiyo amri ya jihadi imeanza Maka, lakini haikuwa jihadi ya upanga ya kukata watu vichwa, ilikuwa jihadi ya hujja. Kwa hiyo sisi tukaona pia tutafute njia ya kuweza kunyanyua jumuiya yetu, taasisi yetu kwa njia ya kujinyanyua kwa upande wa kiuchumi. Kwa hiyo kwa hilo alhamdulillah tumefanikiwa na tukawa tunaeneza siasa ya kujitegemea. Mimi nakumbuka katika mikutano yangu mikuu tulikuwa tunafanya na wenzangu, siku zote naambia jamani, tuishi maisha ya kujitegemea, sio ya tegemezi.
Omba omba.
Kweli kuliibuka mataasisi ya kigeni mengi kutaka kutusaidia. Nawaambia ikija misaada kheri, hatuna shida, lakini siwe tumebweteka kwa kukaa kwa kusubiri misaada, kwa sababu hawa ndugu zetu wakija kujenga misikiti hapa wanataka pepo, kwani sisi hatuitaki hii pepo? Wakati katika Uislamu kwamba imekuja riwaya kwamba anayejenga msikiti japo kiota cha ukubwa wa kiota cha ndege, unaona, basi Mwenyezi Mungu kamjalia pepo. Unaona, kama hadithi ya Saidina Uthman anasema man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna. Kwa hiyo jamani, sisi tujengeni, tusingoje. Kwa hiyo kweli hii imesaidia watu wameanza kuanza kujenga misikiti ya mabanzi, lakini wakawa na swali, wamepata sehemu ya watu kuswali, kufanya ibada na kutekeleza ile misikiti ya Mtume aliyokuwa anaijenga. Na hata huku nani wenzetu walianza kuathirika kuijua hii haki. Utakuta kwa mfano kama pale Arusha mjini, msikiti hivi sasa umeshakuwa mkubwa wa ghorofa.
Una ghorofa karibu 5, lakini asili yake ilikuwa ni msikiti unaitwa Mabanzi mpaka leo. Unaona, unaitwa msikiti wa Mabanzi kwa sababu watu walijenga. Kwa hiyo hizi ni katika faida ambazo tumezipata. Upande wa elimu sasa, tukaona kwamba bila elimu tutajidanganya Waislamu. Waislamu tunalalamika, tunaonewa, twadhulumiwa, twalalamika, maandamano, watu Waislamu, manaswara wanajenga hivi, wanajenga hivi. Sisi tukaona maandamano yetu sisi na sisi tujenge. Kwa hiyo Mungu akatufungulia alhamdulillah, mbali ya kujenga madaris ambazo zimekuwa nyingi sana za dini tu, tumeweza kujenga mashule ya viwango hivi. Mpaka dakika hii tushafikia kiwango mpaka A level. Lakini malengo ya baadaye yamo ndani ya katiba, tutaka tujenge university ya Kiislamu ambayo vijana watakuwa wanasoma fani zote kwa ujumla. Kwa hiyo hii ndio plani yetu ya baadaye. Kwa hiyo upande wa elimu tulifaulu hivyo tena kwa kiasi kubwa sana. Halafu tukaona pia Waislamu, unaona, ni madhaifu hata miili yao. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaif, Muislamu mwenye nguvu. Kwa hiyo nguvu itapatikana vipi? Kwa kujenga afya. Kwa hiyo mbali ya kutoa elimu hizi za kiafya kwa kupitia nani, lakini pia tukaona tujenge mahospitali yenye maadili ya Kiislamu. Tukaona tendo la wake zetu kwenda kupekuliwa tupu na wanaume wasiokuwa Waislamu ni jambo linakuwa hatuna jawabu mbele ya Mola wetu. Kwa nini tusifanye? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akajalia tukaanzisha kuanzia dispensary wanaita zahanati, tukaanza zahanati hii hapa mjini barabara 18, halafu na zahanati nyingine iko kule Lushoto. Hii ikakuwa kuwa mpaka ikawa ni hospitali. Ikawa ni hospitali mashuhuri, ni referable hospital kama vile Bombo Hospital. Kulitokea changamoto ambapo si mahala pake pa kuzungumza, lakini huu upande wa afya. Halafu pia upande wa huduma ya jamii, bila kujali imani za watu, tumeweza kufaulu kujenga mbali ya nyumba za ibada, tumejenga visima, unaona, tumeweza kutoa huduma za maji mpaka baadhi ya mashule ya serikali tumejenga. Tumefanya kambi mbalimbali za kiafya, unaona, kwa mfano operation za macho, unaona, au matibabu mengine ambayo ilikuwa ni bure tumeyatoa kupitia. Mbali na baadhi ya semina za ujasiriamali tunazifanya ili kunyanyua mustawa wa uwezo wa Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipotaka tuwe zaka, kwa maana ataka tuwe matajiri. Haiwezekani tuambiwa tuwe zaka ni maskini, nani atampa zaka mwenzie? Kwa hiyo ibada ya zaka hii itatekelezwa kwa sisi kujiunga, kusaidiana katika mali, unaona eh? Kwa hiyo huu ni upande wa injazati, yani faida ambazo zimepatikana na zinaendelea kupatikana. Upande wa habari tukaona tatizo kubwa Uislamu ni media, hatuna redio. Wakati tuna redio zisizokuwa za Uislamu nyingi mno, hazina hesabu, kama ilivyokuwa mashule yako mengi yasiyokuwa Uislamu. Kwa hiyo shule zetu zikawa alhamdulillah zimeibuka mpaka dakika hii kuna shule kama sijasahau karibu 35 kwa viwango vyote nchi nzima hii. Na upande wa media sasa tukaona kupeana habari ni jambo muhimu sana, kufikisha dawa ni jambo muhimu. Hakuna hivi sasa njia za haraka za kufikisha ujumbe isipokuwa redio na matelevision na mitandao. Tukaamua muda mrefu, nafikiri sasa mwaka wa 15 huu tumeanzisha redio inaitwa Radio Ihsan, iko chini ya idara ya habari ya taasisi. Ndio hii ambayo tupo hivi sasa. Huu ni ukumbi wa Radio Ihsan na hii redio iko hewani mpaka dakika hii. Hatujapanuka sana nchi nzima, unaona eh? Lakini kwa kiasi kubwa hata nyinyi mnaotoka Kenya kwa upande wa kusini, kama mna magari mkisikia mtakuta mpaka sehemu za Msambweni ya Kenya kule unaipata vizuri sana. Bali juzi tu ndugu zetu wa Radio Ihsan wamekwenda kutembea, wanasema radio peke yake tunaisikiliza ni Radio Ihsan.
Mashallah.
Na alhamdulillah hii radio sio radio ngoma, hutosikia miziki, hutosikia mabala yote, ni mawaidha tu na habari za ulimwengu, habari za nchi. Kwa hiyo imepata umashuhuri mzuri na fikra na dawa imefika kwa njia ya haraka sana. Kuna kijiji kizima kimeingia katika sunna baada ya kusikiliza Radio Ihsan.
Mashallah. Mashallah, Sheikh Salim, tumepata mashallah mengi sana umetufunulia, tumejua mambo ambayo hata ilikuwa hatuyadhanii kwamba taasisi kama ya Ansar inaweza kutekeleza mambo kwa hakika ni juhudi kubwa, bila shaka ni juhudi kubwa, na tunaona ya kwamba manake baada ya yote haya pakatokea na kidogo mitihani yake sasa.
Na naam, Alhamdulillah. Naam.
Sasa kwa upande wa mitihani manake ni nyinyi mnajaribu kusukuma ile gurudumu mbele, kukatokea wengine wao wanawazuia sasa msende mbele, ikawa
Ni kawaida, unajua jambo la kheri halikosi kuwa na sheitani yuko mbele anajaribu kuvuruga na kutenganisha.
hiyo
Bwana Mtume aliwahi kwenda vitani, nakumbuka akija tahamaki watu mia ngapi wamemwacha huko nyuma, wanafiki.
ndio wamebakia kule.
Unaona eh?
Naam.
Wameacha kwenda, walimwahidi kwenda naye, lakini kufika njiani wakarudi nyuma. Kwa hiyo na sisi tumepata mtihani huo, na huu twasema ndio mtihani wa pili, changamoto ya pili baada ile ya mwanzo walipoeleza part 1 kwamba watu wa bid'a walitukalia mbele kuhakikisha kwamba sunna hii.
Haiendelei.
Sasa baadaye tena tukawa ndani yetu sisi, unaona tabia ya wanadamu, kuna ile husda kwamba kwa nini fulani ndio kiongozi, kwa nini hawa wana neema hii inawajia.
Naam.
Ndani yetu ikatokea baadhi ya vijana walivyokwenda kusoma kule Arabuni, hasa katika nchi ya Yemen kwanza, make lazima tueleze wazi hizi changamoto umezitaka kuzijua, tutazieleza zilivyo hasa. Ni kwanza baadhi ya vijana wetu ambao tumekuwa nao sisi katika sunna, wengine tuliwahi kuwapeleka wakati hatujakuwa imara sana kwenye mambo ya taaluma, tukawapeleka hapa Kisauni Mombasa. Kwa hiyo walikwenda kubana mashekhe wa sunna, wakaijua sunna, wakarudi hapa tukawajalia kuwa ni walimu wetu. Lakini walipopata nafasi sasa, tuliwadhania dhana njema, walipokwenda Yemen kule katika kijiji cha Damaji, kufika kule shekhe wao Mwenyezi Mungu amghofiria mrehemu, alikuwa na fikra kinyume na jinsi mwelekeo wetu uliokuwepo. Unajua nchi ya Yemen mpaka sasa makabila yana nguvu, serikali haina nguvu kwenye makabila. Utakuta shekhe wa kabila anamiliki gari haliko registered, amiliki silaha serikali kitu cha kawaida sana. Sasa kule wakaja na fikra kwamba haya mambo ya taasisi haya hayakuweko zama za Mtume. Unaona? Ni watu wa sunna, lakini sasa wamekuwa extreme katika kwamba taasisi ni mambo ya bid'a haya. Unaona? Kwa hiyo yeyote anaanzisha taasisi yeye ni hizbi, sijui nini, majina mengi mabaya mabaya. Sasa bahati mbaya wale vijana kwa sababu waliathirika na zile fikra wakaja nazo hapa. Sasa walipokuja wakaona sasa waelezee yale mawazo yao, na ili wajitofautishe na watu wa sunna hapa, sababu watu wa sunna hapa mashuhuri wao ulikuwa Ansaru Sunna, pamoja na kwamba manhaji yao ni ya kitabu na sunna kwa ufahamu wao salafu saleh. Unaona, eh? Kwa sababu ukiangalia hata Ansaru Sunna wa Misri na wa Sudani, ukiangalia hata katiba zao, malengo yao kwambia sisi tunafuata manhaji ya salafu saleh. Na sisi ni hivyo hivyo, hata kwenye katiba yetu imeandikwa hasa tutafuata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa salafu saleh tangu mwaka 87. Lakini umashuhuri ulikuwa kwa jina la ile taasisi. Unaona, eh? Kwa mfano hata klabu za mpira, wewe ukiwa mpenzi wa klabu ya Yanga, ambao wewe ni Yanga. Sasa hapa kwa sababu taasisi ziliitwa Ansaru Sunna, kwamba huyu ni Answari, lakini majina ya taasisi unaona hayakuwa majina ya manhaji yetu, na watu wengi hawaelewi kwamba madhehebu yenu Ansaru Sunna, hakuna kitu madhehebu ya Ansaru Sunna.
Kana majina
Sasa vijana ili kujipambanua wao na sisi wenye misimamo ya kukubali taasisi au kukubali kupigwa picha, maanake shekhe wao kule Yemen aliwaambia picha ni haramu zote, wategemea zile nususi za jumla zilizokuja za kukataza mapicha. Sisi tumewaambia hapana jamani, kuna mashekhe wamefasiri tofauti na hivi. Picha hazikuweko zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi za kamera hizi. Mapicha yalikuwa masanamu na ya kuchora. Kwa hiyo makatazo yote yalikuwa kwenye vitu hivi. Ama leo picha za kamera huwezi kuzilinganisha na zile za kuchonga, kwa sababu hiki ni kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi inayofanyika mwanadamu teknolojia ni kutengeneza chombo cha kubana kile kivuli na kukidhihirisha.
Na ndio kazi inayofanywa kamera hivi sasa. Kwa hiyo wao walikuja na msimamo mkali kabisa kwamba anayepiga mapicha na nini, huyu hizbi, huyu majina mengi sana, unaona, na kumkemea mtu ambaye anapiga picha, mara nyingi waweza hata kuvunja kamera ya mtu na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hawa wakaja na hizi fikra. Sasa bahati mbaya wakawa wanawashawishi baadhi ya wenzetu waliokuweko matawini kuwajaza hizi sumu kwamba bwana we, huyu mzee huyu msiseme mtu wa sunna huyu, huyu ni mtu wa bid'a huyu, huyu babu mtu wa bid'a huyu, kajuzisha taasisi, kajuzisha uchaguzi wa demokrasi, kajuzisha kupiga kura na kufanya kampeni. Maneno ya uongo.
Kubandikiza.
Sisi hatuna nidhamu ya kuchaguana kwa kampeni kwamba eti unasimama jamani, mimi nina 1 2 3 nichagueni. Hakuna. Sisi tunachaguana kwa mujibu wa shura, ambayo ndio jambo tuliloagizwa ndani ya Qur'an. Shura inakaa fulani anafaa, tunahisi kwamba kwa hiyo apelekwa mbele ya wanachama, bwana huyu mnamtaka, yeye ndio tumtaka, anaendelea. Wa amru shura bainahum. Lakini eti mimi nisimame siku moja, mimi nina hivi hivi hivi, nimesoma hivi, naomba kura zenu, hamna kitu hicho. Lakini sasa wanajaribu kuzungumza maneno ya kutishatisha ili watu kuwachukiza na hizi taasisi yetu waikimbia. Na mara nyingine na kiongozi kumsambika majina mabaya kabisa ili watu wawe na tanafuri wakimbia. Na hizi ni mbinu mimi nimeziita za Makureshi. Kureshi alipokuja Mtume na kitabu cha haki Qur'an, alipokuja na ukweli ili kuwashawishi Makureshi wenzao wasimsikilize, wakawa wametuhumu ile Qur'ani yenyewe kwamba ni mashairi, na huyu mwenye kuleta hiki kitabu aliyeleta kitabu akampa majina mengi mabaya: sahiri, majnuni, shairi, mufariku baina aljamaa. Kwa hiyo wao wakawa wanatumia hizi fikra hizi, wanajaza watu sumu hawa hivi hivi. Mimi binafsi nimetuhumiwa tuhuma nyingi sana, lakini ukiwaambia leta ushahidi hamna kitu.
Na watu hawa Sheikh Salim wakipinga hii taasisi walikuja na kitu badala yake, ama ni kupinga tu wavuruge?
Naam. Sasa walikuwa wapinga, lakini nchi hii huwezi kuishi shughuli za pamoja. Mwongozo wa nchi, ukitaka kufanya jambo la dini la kukusanya watu lazima usajiliwe. Wakaona do, sasa sisi hatuwezi kuendesha mambo yetu, ikabidi wajisajili kisirisiri. Sasa wenzao ambao walishawajenga fikra taasisi ni mbaya, ala, mbona nyinyi mmeanzisha yule mzee alipokuwa ameanzisha taasisi na wenziwe mkasema mtu wa bid'a, mbona wewe umeanzisha? Lilikuwa swali gumu sana.
Ndio
Asema yeye, mimi nimeanzisha. Zile hoja zote ambazo nilikuwa nikizitoa mimi za uhalali wa kuhalalisha taasisi, yeye akazitoa.
dharura nini?
Asema lakini dharura, unaona, au mara nyingine unajua sisi hatuwezi kuendesha mambo bila serikali na nini, hoja kama hizi. Sasa lakini sasa tofauti yako wewe na hawa ni nini? Sisi hatuna uhizbia. Asema sisi hatuna nidhamu ya wanachama. Lakini ukiangalia katiba wanachama wao wako wanne. Unaona? Sasa mimi nauliza, kama hii ni haramu, hivi pombe chupa moja na nyingi, hii moja itakuwa ni halali kwa sababu hii dharura. Lakini sasa dharura, mbona sasa zaanzishwa taasisi nyingi zenu? Hivi sasa wameanzisha taasisi twazijua kwa majina, wengine wamezitangaza. Sasa dharura gani hizi? Unaona, kwa nini mna dharura? Mtu unafanya jambo ni hilo hilo tu, lakini waongeza tena ziada, dharura vipi? Unaona? Kwa hiyo hoja hii tulivunja vunja kabisa, hoja ya picha, hoja ya manani hii. Mara nyingine wanazusha maneno kwamba nyinyi ni mahizbi, eti wanasema uongo, wanasema haturuhusu kumweka imamu msikitini au khatibu mpaka awe na kadi ya wanachama. Mambo ya uongo. Unaona? Sisi tuna viongozi, tuna maimamu wa misikiti, wala si wanachama wa taasisi. Tuna makhatibu ni wanachama wa taasisi nyingine. Hapa tuna mfano tumepita sasa hivi tumemkuta Sheikh Saidi Omar anatoa darasa hivi sasa, yeye ni kiongozi wa taasisi nyingine. Lakini sisi watu wa sunna ni kitu kimoja.
Lakini walivyokuja hawa vijana wakawa wanafanya juhudi kubwa ya kuivunja hii juhudi ya kuwagawa vijana.
Watu.
Kweli kuna baadhi ya vijana maskini walikwenda na maji, lakini walitaraji kwamba wenyewe walipokuja sasa sisi tutaisambaratisha hii mara moja. Elimu hapa kubwa sana, tutasomesha miezi mitatu, nyie mkikaa miaka mitatu, sisi kwa miezi mitatu tu. Wadanganya watu hivyo. Na hizi shahada ni bid'a. Sasa yeye ana shahada, huyo kiongozi wao, lakini hatujamuona siku moja akaichana, kaificha kwenye masanduku.
Chana chana.
Kwa hiyo changamoto hizi zilikuwepo, lakini alhamdulillah Mungu alijalia, kila wakitoa shubha tunaibanja, kila wakitoa shubha ibanja. Hivi sasa kwa hakika twaweza sema kama wamesambaratika, kwa sababu nakumbuka marehemu Sheikh Msallam alivyokuja kuelezea habari zao, alikuja kutoa kalima mpaka leo hatujasahau, kutoka Kenya.
Sheikh Msallam kutoka Tayeb.
Unaona eh? Alisema nyie hamwajui hawa, hawa kazi yao nkupeana red card tu. Unaona, mwisho wa yote uwanda utakuwa mweupe.
Kutoana katika manhaji.
Na kweli tumeyashuhudia. Hivi sasa wamegeuke makundi karibu yako matatu, tena wanachukiana kikweli kweli, kila mmoja amwita mwenzie hizbi hizbi. Lakini sisi alhamdulillah, baada ya wale wachache waliojitoa, unaona, alhamdulillah, walio wengi katika sisi wamekaa imara, na hata wale waliojitoa, kwa mfano kama vijana wa Moshi wamejitoa, lakini bado msikiti una tasjira ya taasisi ya Ansari.
Mashaallah.
Hata waliwahi kufanya renovation, wakahadaa serikali, wakaweka bango la taasisi ya Ansari, wakati wao washaiasi, wakafanya hadaa wakaweka ili wajenge, kwa sababu kule hawezi kujitambulisha kwa jina lao.
Ndio, ndio.
Kule mpaka leo hati miliki zote za taasisi, unaona eh?
Tayeb.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hizi changamoto zimeanza kufifia, kwa sababu watu wengi katika Waislamu wameanza kuwajua. Na wewe unajua Kenya pia wapo kule, kimebaki ni kijikundi kidogo tu. Kazi yao kubwa ni kuwabughudhi Waislamu, kuwatukana hasa watu wa Sunna. Unaona, wamewageuza ndio maadui wa mwanzo kuliko hata Mashia. Lakini alhamdulillah tunashukuru mpaka dakika hii tunaenda vizuri sana, tunaenda vizuri sana.
Mashaallah.
Naam.
Mashaallah. Wallahi juhudi kubwa hizi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe taasisi ya Ansar,
Amina.
awalipe kheri nyingi, kwa sababu si mchezo. Kwa sababu wewe Sheikh Salim nimeona unazungumzia tena taifa zima la Tanzania, kusimamisha kitu kama hichi, kisha baadaye unapata watu wachache wanaokuja wakavuruga wala.
Alhamdulillah. Halafu kuna kitu kingine kabla sijasahau, katika namna ya uadui ambao wamekuwa wametufanyia hawa vijana kwa ujina la usalafi, wameweza kutoa mihadhara hadharani kutufitini na serikali kwa kusema mfano Mahadi Imamu Shafii inazalisha magaidi.
Naam. Tayeb.
Hawa wameyasema hadharani kabisa. Kipindi kile ambacho ilikuwa serikali na wakamata hawa vijana ambao makhawariji waliokuwa na fikra za jihadi ambao haielewi, wakawa wanaua watu tu kwa dhulma, wakataka na sisi tunasibishwe na wakatunasibisha na hili pote ili na sisi tupate dhara serikalini. Na mimi kweli katika watu waliofanyiwa matatizo na serikali, kukamatwa, kupelekwa, kunyang'anywa masimu, kunyang'anywa malaptop na nini, mimi nimenyang'anywa na pasipoti yangu na nini, imekaguliwa si zaidi ya mara moja, mara nyingi. Lakini mwisho yote wenyewe wanasema bwana, hatujakuta chochote, dhahiri yako unaonekana hivi na mpaka ndani tunaona hivi. Kwa hiyo ni changamoto kweli, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatupa kabuli katika matendo yetu, walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu atutakabalie.
Mashallah, mashallah. Amin, amin ya rabbal alamin. Na mnafanya juhudi gani ili kulisawazisha hili jambo? Maanake tumeambiwa sisi udu ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, ili nyinyi kwa kurudi kwao tena, kwa sababu mnawathibitishia mambo yenu na mambo yenu yako wazi wazi.
Ndio. Ndio.
Sasa hii juhudi ya kurudi tena kwao ili kwa wale waliochanganywa, yani akili zao zilizochanganywa na haya mambo ya urongo mengi, kwa sababu mengi ni urongo, nimehisi hapo. Sasa mnarudi kwao vipi kuwatuliza na mkawajaribu kuwa nasihi kwa njia ambazo zinazostahiki kidini?
Kwa kweli juhudi ambayo inafanyika ni kuelimisha kundi hili upotovu wake, Na alhamdulillah kuna ambao tuwajua hata kuwataja majina walikuwa ngangari katika hilo kundi, wamerudi, na wengine unawajua, mimi sitaki kuwataja majina.
Ako alhamdulillah.
Walikuwa kundi, lakini sasa wameona kwamba njia hii kweli sio njia sahihi.
Ndio sahihi.
Unaona, kwa sababu wamejaribu kutuhumu, kutuonyesha kwamba sisi sio masalafi, lakini sasa eti mtu anapambana na shirki tena kimatendo mpaka kwenda kuvunja na mizimu, au anapambana na bid'a na watu wa bid'a, unaona eh? Na kauli zake zote ni sunna, kitabu na sunna. Unasema kwamba huyu si mtu wa sunna, huyu ni hizbi, eh? Mtu kupambana na shirki na kusimamisha tauhidi ni jambo kubwa hilo. Hata afanye maasi namna gani, mwisho yote ataingia peponi. Ndio itikadi ya Ahlus Sunna.
Subhanallah.
Haya, sisi tuna maovu gani ambayo ya akida? Maanake hawawezi kusema habari ya itikadi yetu kwamba imepotea, bali wanatusifu. Kuna baadhi ya vijana walikuwa na sisi wakajiunga. Juzi nimesikia clip moja, kijana mmoja alikuwa anafundisha kitabu cha tauhidi, wamerusha wenyewe kwenye mtandao, anazungumzia juhudi iliyofanywa na taasisi ya Ansari, na mimi hasa nitaja jina Sheikh Salim Abdurrahim Barahian, alipambana na shirki na kaeneza na tauhidi mpaka kijijini kwetu Kigombe. Kulikuwa na mzimu pale, alikwenda kuuvunja, na mwingine huko Pangani unaitwa Kibibi aliuvunja, kukawa watu wenyeji wanatutisha, lakini alhamdulillah tulikuwa imara kwenye tauhidi, tukaambiwa tutakufa siku ya kwanza ya pili, hakuna chochote. Anafanya thani, yani anafanya thanaa kwa juhudi tulioifanya, unaona eh?
Mashallah. Tayib.
Yani pengine hakukusudia, lakini ni jambo wake ila kweli, unaona.
Sawa.
Sasa kweli mtu aliyepambana na shirki na tauhidi na Mungu amjalie kafa na hilo, bado utamwita hizbi, wakati kishapewa garantia ya kuingia peponi mtu huyo.
La.
Unaona, hadithi zimekuja nyingi.
Kwa hakika Sheikh Salim, mimi binafsi na ushahidi wangu ni kwamba katika miaka ya 80 nilipokuwa niko Mombasa kule, niliwahi kusikia kanda yako ukizungumzia sunna, tena sunna ya kimsingi kabisa, ukathibitisha masala ya bid'a na shirki na kila kitu.
Ndio ni kweli
Kisha hivi majuzi katika hii mitandao ya kijamii wakuta mtu akwambia huyo hajawahi kuzungumza habari ya tauhidi. Mimi nasema haya maneno ya kiongo, hajasomesha kitabu na mashallah,
au hajasomesha kitabu chochote, ni Riyadhu Salihina tu. Mungu kajalia. Unajua teknoloji hii bwana haidanganyi mtu.
mashallah.
Sisi alhamdulillah katika taasisi zote hapa Tanga ni taasisi ya kwanza ilikuwa ina record mawaidha na tena kwa njia zote mbili, kwanza za audio, halafu zilivyokuja kamera best tulikuwa nayo mpaka leo. Kuna kanda za tangu mwaka 89 ambazo nilikuwa nikitolea mihadhara na baadhi ya mashekhe wenzangu, unaona. Na sasa vijana wetu alhamdulillah wanaziingiza katika mfumo wa kisasa, kwa sababu zile zilikuwa ni kaseti za kawaida, lakini sasa zimeingia kwenye digital, hivi sasa ziko kwenye YouTube. Sasa humu ndani nina vitabu vingi nimefundisha, vitabu vya tauhidi nimefundisha, vitabu vya fiqh, kuna vitabu vya hadithi, vitabu vya nani, jumla sira, pamoja na maudhuati maalum nilikuwa nikifundisha vitabu vingi sana kwa hakika. Lakini mtu akwambia hakufanya chochote, ili nini?
Wallahi,
Kujaribu kumdhalilisha yule mtu asisikilizwe, lakini lote limefeli alhamdulillah.
kwa sababu mimi binafsi nimefanya uchunguzi wangu katika hizi social media, katika kutafuta juhudi zao hawa wenye kukupinga wewe hapa.
Ndio, ndio,
Kwa sababu gani? Wewe unazungumzia miaka ya 80. Miaka ya 80 si leo wala si jana, ni kitambo sana.
ndio.
Na nimejaribu kufuatilia kanda walizonazo wao, sikupata isipokuwa baada ya miaka 2000 na ndio watu wanaanza kurekodi na kujieleza dawa zao.
Vijana kwa sababu hii manhaji yao mpya imeanza miaka 2006 na 7.
Nyuma hawana kitu.
Ndio maana sasa kwa ujinga baadhi yao, wengine Waarabu wamekuja kutoka Arabuni wakatembea siku 40 wakaandika kitabu 40 yauman min Tanzania, watoka Damaji, wakajisifu eti wao ndio watu wa kwanza kueneza suna Tanzania. Unaona eh? Wakati nchi hii miaka ya nyuma kabisa, kwenye miaka ya 80 na kitu, alikuja Sheikh Muhammad Amani Aljami. Unaona eh?
Ndio, ndio.
Alikuja hapa na akapokewa na Sheikh Juma Poli.
Tayib.
Haya, kaja na manhaji gani huyu?
Iwe wao wanasema ndio watu wa kwanza kuingiza sunna Tanzania. Yaani ile kazi tuliofanya yote ile ya kupambana na bid'a hamna kitu.
Hamna.
Sasa mambo ya uongo hawezi kusaidia. Zamani sisi wakituambia watu wa bid'a kwamba sisi hatumpendi Mtume, lakini wenyewe hivi sasa wakikukuta wewe mtu wa sunna unaburuza suruali, wakwambia wewe mtu wa sunna gani wewe? Na watu wa bid'a washaanza kukiri kwamba sisi ndio tunaitetea sunna.
Tayeb.
Haia yetu ni sunna, mavazi yetu ni sunna, akhlaki zetu sunna. Yawezekana katika mtu wa sunna akafanya uasi, ni jambo linawezekana. Hata masahaba baadhi yao walifanya hayo, lakini huwezi kuwatuhumu watu wote kwa ujumla, watu wa sunna walevi, watu wa sunna wazinifu, waongo. Kutokea baadhi ya watu wakafanya hivyo ni jambo lipo katika dini.
Na ndio sababu tukafanya hivi vipindi ili kueleza tarikh ya dini ya Uislamu, hususan tarikh ya Ahlu Sunna wal Jamaa, miaka na mikaka iliyopita, kina Sheikh Mazrui waliopita, Alamin Mazrui, kina Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi.
Naam. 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 Kabisa. Sana.
Sasa ukitaka kutuambia kwamba mulileta sunna juzi na jana, wallahi mnatudanganya mchana mchana wa sasa.
Kwanza kama watu wanaitakidi kwamba wao ni Shawafi, madhehebu ya Kishafi, Imam Shafi alikuwa ni nani? Msuni au Mshia? Si alikuwa Msuni?
Alikuwa msunna.
Hatukatai kwamba haya madhehebu ya Kishafi yameingizwa ndani yake baadhi ya fikra na ya kisufi, mapote mapotovu yapo, ni kweli.
Naam, naam.
Lakini sasa sisi kazi iliyotuleta ni kusafisha madhehebu ya Ahlusunna, kuiacha sunna ikawa pure kabisa, ndio kazi kubwa tuliofanya. Sasa wanakuja hawa vijana wetu, ndugu zetu, wanakuja kuipomoa hii nguvu, kuwavunja nguvu askari wanaopambana hawa watu wa bidaa. Hii sisi tumeanza kuzungumza mambo ya mapote mapotovu muda mwingi, wakati wao wanapiga ngoma na mazumari. Habari ya mashia tushawazungumza, makhawariji tushawazungumza, sijui mapote ya hawa kina Budurogo tushazungumza muda mrefu sana, jinsi walivyoleta vurugu katika nchi hii. Haya mambo alhamdulillah, kwa sababu mashekhe wetu sisi ndio wao wanaoitakidi. Sisi katika mashekhe wakubwa wa sunna duniani wanafahamika, kina Sheikh bin Bazi, kina Sheikh Al-Uthaymeen, kina Sheikh Al-Abadi, mashekhe wengine wengi wa sunna, unaona, ambao vitabu vyao ndio tunavisomesha. Sasa aje mtu watu wa bid'a, haya wewe kitabu chako unasomesha ni kipi kipya zaidi ya hivi vyetu? Hamna jawabu.
Hamna kitu, hamna kitu. Sheikh, jazakumullahu khair Sheikh Salim kwa mashallah kutufafanulia na kutuwekea wazi haya masala, na tutaraji inshallah watazamaji wetu, wasikilizaji wetu watakuwa na umakinifu kusikiliza mara kwa mara ili haya mambo yapate kufahamika vilivyo na kwa njia iliyo halisi.
Barakallahu fikum.
Kwa mpaka hapo tena nafikiri Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie sote kwa juhudi hizi, na tutamshukuru Sheikh Salim Barhiyani kuwa ni manake katika nguzo ya kuisambaza dawa ya haki katika Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa ujumla. Sheikh Salim, jazakumullahu khair, na Allah atakulipa kila la khairi.
Barakallahu fikum.
Na mpaka hapo watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, tunasema shukran wa jazakumullahu khairan.
Jazakum
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.
Jazakumullahu khair. Amin. Shukran.